Ni mapokezi ya mbio za Mwenge ambayo yamefanyika kwa amani na utulivu katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, ambapo afisa tawala wa mkoa wa Ruvuma ndugu Steven Ndaki ameupokea Mwenge wa Uhuru kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Kanali Elias Laban Thomas ukitokea mkoani Lindi, akiambatana na viongozi mbalimbali wa mkoa wakiwemo wakuu wa wilaya ya Namtumbo, wilaya ya Songea, wilaya ya Tunduru, wilaya ya Mbinga na wilaya ya Nyasa. Kamati ya mkoa ikiwemo kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi cha mkoa wa Ruvuma na viongozi wengine katika kijiji cha Sauti Moja kilichopo wilayani Tunduru mpakani mwa wilaya hiyo. Na heshima za kukabidhi Mwenge wa Uhuru zilifanyika. Na baadaye katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma ndugu Steven Ndaki alisoma taarifa fupi na ratiba nzima ya Mwenge wa Uhuru katika kukimbiza kwenye wilaya zote za mkoani Ruvuma.
Ruvuma una eneo la kilomita za mraba 67,372. Kati ya hizo kilomita 2978 zimefunikwa na maji kwa maana upande wa Ziwa Nyasa, lakini kilomita za mraba 6958 ni eneo la hifadhi ya misitu na kilomita 50,673 sawa na asilimia 73 ya eneo lote inafaa kwa kilimo.
Naye Steven Ndaki baadaye alimkabidhi mkuu wa wilaya ya Tunduru Mheshimiwa Julius Mtatiro Mwenge wa Uhuru pamoja na viongozi wa mbio za Mwenge kwa ajili ya kupitisha katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Tunduru.
Tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023 ninakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Ninakiri pia kuwapokea wakimbiza mwenge wote sita wa kitaifa, wakufunzi wao watatu na maafisa mazingira watatu kutoka ofisi ya makamu wa rais. Ninaahidi kuukimbiza mwenge huu wa uhuru katika halmashauri moja ya wilaya ya Tunduru.
Hata hivyo, aliendelea kugawa vyandarua kwa kina mama wenye watoto wadogo ili kupambana na maambukizi ya gonjwa la malaria, kama anavyozungumza Mama Amini, mkazi wa kata ya Nakapanya.
Mwambie Mheshimiwa Rais asiache kuendelea, sisi tunaendelea kumwombea ili na kazi hii iendelee vizuri zaidi, lakini pia Mheshimiwa Rais aendelee kutukumbuka sisi wamama wajawazito na tunayonyonyesha, lakini sio kwa hivi tu, mpaka kwa watoto wa shule ya msingi.
Kwa upande wake Angela Vincent, mkazi wa Nakapanya, anazungumza kwa furaha aliyonayo baada ya kupata chandarua chenye dawa kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Tunduru Julius Mtatiro.
Nashukuru kwa kupata chandarua siku ya leo nikiwa kama mama. Nashukuru mwanangu atalala kwenye neti kwa sababu mbu huwa anasumbua sana. Nashukuru kwa hilo.
Na baadaye Mwenge wa Uhuru ulifika hadi katika kijiji cha Mawesi ambapo kuna mradi wa maji ambayo umekamilika kwa asilimia 90, ambapo serikali ilitenga jumla ya shilingi milioni 175,000, lakini hadi sasa zimetumika milioni 168,000 tu, lakini wananchi wananufaika tayari na mradi huo, ambavyo kama anavyozungumza Neema Komba, mkazi wa Mawesi, akiwa na ndoo yake ya maji, anazungumza kwa furaha na bashasha baada ya kuona matumizi ya maji yameonekana.
Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea msaada huu, kwa kutuletea mchango huu, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana ya maji kina mama Muwesi. Yaani sio hapa tu ya kunywa, mpaka mazahanati tulikuwa tunapata shida. Tukienda kujifungua tunapata shida. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuletea mradi huu na mradi huu mkubwa. Kwa hiyo sisi kina mama kwa kweli tunafurahi sana na tunamshukuru sana.
Na hatimaye kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Abdara Shaibu Kaimu aliendelea kwa kupongeza na kufungua rasmi mradi huo wa maji katika kijiji cha Mawesi wilayani Tunduru mkoani Ruvuma.
Inaendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumpongeze ndugu zangu Mheshimiwa Rais. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee kabisa nichukue fursa hii baada ya kuipongeza serikali kuu kwa kazi hiyo ambayo inaifanya, nikupongeze mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi wa halmashauri kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya katika miradi ya maendeleo. Hongereni sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Aidha, nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati ndugu zetu wana RUWASA.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Kristo Mkapinga wa Selous TV.